Kuendelea tulionayo usiku.
Natoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na zile familia ambazo kwa njia moja au nyingine zimeathirika.
Walemavu wa macho sasa kujitegemea kupiga kura.
Jitahidi kutengeneza hivyo, na bahati nzuri walipoitwa wenzangu wakaipitisha, na sasa ndio leo itaenda kutumika katika nchi hii.
Karibu sana mtazamaji, tuendelee na TBC ya redio na moja kwa moja tuangazie taarifa hii. Watu 17 wamefariki dunia jijini Dar es Salaam kutokana na majanga ya mvua pamoja na moto, majanga ambayo yametokea katika ndani ya siku mbili katika maeneo tofauti. Kwa mujibu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, watu 12 wamepoteza maisha kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, huku wengine watano wa familia moja kupoteza maisha kutokana na ajali ya moto. Ripoti ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ilianza kwa matarajio ya kuwa ni mvua ya neema hususan kwa wakulima, lakini baadaye imegeuka msiba baada ya watu 12 kupoteza maisha huku chanzo ikiwa ni mvua hizo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha vifo 12 kutokea katika mikoa ya kipolisi ya Kinondoni na Ilala, huku mkoa wa kipolisi wa Temeke ukikosa ripoti ya kutokea kwa kifo chochote kutokana na majanga hayo.
Tunaendelea kuungana pamoja kuwaasa wale wanaokaa mabondeni. Tukishaona mafuriko ya namna hii, ni vema wao wenyewe wasisubiri kwenda kuondolewa na maji, watii amri na maelekezo ya serikali bila kusubiri kushurutisha, kwa sababu maji yakija kushurutisha ni kukutupa wewe kwenye maji na mwisho ni vifo hivi vilivyo.
Wakati mvua ikileta msiba huo, janga la moto likaibuka eneo la Pugu pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, ambapo watu watano wa familia moja wamepoteza maisha huku chanzo cha moto huo kikiwa hakijajulikana. Vifo vya watu hao 17 vimeacha simanzi wa tahadhari kuchukuliwa na wananchi kufuatilia taarifa toka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Natoa pole sana. Natoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na zile familia ambazo kwa njia moja au nyingine zimeathirika na mvua hizo au ni mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo.
Abubakar Kunenge amesema mvua imesababisha uharibifu mkubwa ikiwa ni pamoja na miundombinu ya barabara, umeme na maji kuathirika katika baadhi ya maeneo.
Mujibu wa taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa zinaonyesha kwamba kuanzia siku ya leo tarehe 15 Oktoba na siku ya kesho mvua hizi zitakuwa kubwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati wote tufuatilie taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa, tusidharau mambo haya wala tusichukulie kwa wepesi. Tukifanya hivyo basi kwa kiwango kikubwa tutaondoa athari za mafuriko.
Amesema vyombo husika ikiwa ni pamoja na TANROADS, TARURA, DAWASA na TANESCO vinafanya jitihada kurejesha huduma katika hali ya kawaida, wataka wananchi kuwa na subira. Jiji la Dar es Salaam na baadhi ya mikoa ya Pwani imeendelea kutawaliwa na mvua ambazo zimekuwa zikileta madhara katika baadhi ya maeneo.